Ni saa 1 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu ndani ya TVC 247, kituo ambacho tumekupikia taarifa zimepikika, na hivyo basi hii leo tunakupakulia. Mimi ni Martin Bays.
Hujambo, nami ni Pauline Atelo. Karibu kwenye habari zetu za TVC 247 ikiwa ni mida ya saa 1 jioni. Kumbuka hii ni stesheni ambayo tunakuletea habari kwa ukamilifu.
Zikiwa zimekatika siku 12 juu ya 335 tangu mwaka kuanza. Andamana nasi hadi tamati, usibonyeze kidude wala kupepesa macho. Na haya ndiyo yaliyomo.
Usajili wa wanafunzi wa JSS waanza hii leo.
TVC 247 imerejea kwa kishindo baada ya mapumziko mafupi.
Mzozo wa kisheria waibuka kati ya gavana na seneta wa Nakuru.
Ibada ya kanisa iliyohudhuriwa na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua ilivurugwa hapo Jumapili. Na hivyo basi hayo ndio tuliokuandalia hivi sasa. Andamana nasi hadi tamati kwa taarifa kamili.
Mzozo wa kisheria unakaribia kati ya gavana wa Nakuru Susan Kihika na seneta wa kaunti Tabitha Keroche kuhusu kile ambacho gavana huyo amekiita mashambulizi ya kibinafsi dhidi yake na familia yake chini ya kisingizio cha uangalizi.
Katika barua ya kudai iliyoandikwa na wakili mkuu Ahmed Abdullahi, gavana Kihika amshutumu seneta huyo kwa kutoa taarifa za uongo dhidi yake.
Katika barua hiyo, gavana Kihika anadai kufutwa kwa madai kwamba alituma fedha za kaunti kujenga hoteli ya kifahari ya kisasa huko Nakuru karibu na Nakuru Stage Lodge.
Katika mzozo unaozidi kuongezeka na seneta wake, gavana Kihika alisema matamshi hayo ni upotoshaji wa ukweli na ni ndoto pori ambayo haimaanishi uangalizi sahihi.
Kwingineko ni kwamba ibada ya kanisa iliyohudhuriwa na kiongozi wa chama cha kidemokrasia cha Kenya Rigathi Gachagua ilivurugwa Jumapili na mapigano makali kati ya makundi hasimu ya vijana nje ya kanisa huru la Kipentekosti la Afrika huko Kiamoria, Gatundu Kusini.
Mashahidi walisema makundi hayo yakiwa na vurugu yalipambana nje ya kanisa na kusababisha polisi kutumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya vijana hao.
Mgogoro huo pia ulivuruga msongamano wa magari kando ya barabara ya Kiamoria Gatundu Kusini na kusababisha basi ndogo kuharibiwa. Dereva alishutumiwa kwa kuwasafirisha vijana hao hadi eneo hilo.
Na huo ndo mwisho wa taarifa za TVC 247. Nimerejea kwa taarifa kila siku kama kawaida, kama ilivyo ada kila siku ndani ya TVC 247. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram pamoja na WhatsApp, yote at TVC 247. Na kama ilivyo ada yangu, na kuacha na kauli kwamba kila mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Hivyo basi tumeweza kurejea na kazi imerejea kwa kishindo.
Nami jina langu ni Pauline Atelo, lakini leo nitakuacha na kauli kwamba uzuri wa nyumba si mlango bali ingia ndani uone yaliyomo.
Na hivyo basi ingia TVC 247 kwa kutufuatilia pale mitandaoni, utajua kipi kizuri ndani ya TVC 247. Nimekuwa msomaji wako Martin Bays, alamsiki.